Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tukiendelea na kueleza watu ambao kwamba waliolaaniwa ni wale ambao wenye kujua haki kisha wakaficha. Na haki ni kwa jambo lolote ambalo utakuwa unalifahamu, ikiwa wajua mtu fulani amedhulumu au mtu fulani amedhulumiwa, lakini ukatetea kwa tofauti ya vile unavyojua, basi hii ni laana. Haki unapojua kupitia Al-Qur'anul Karim kisha ukaificha, basi hii ni laana. Bwana Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu tuambia, innal ladhina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu linnasi fil kitabi ulaika yal'anuhumullahu wa yal'anuhumul la'inun, wale ambao wanaoficha kile ambacho kwamba wanachokijua na watu tuliobainishia katika Alkitab na uongofu ambao kwamba tuliowapa kupitia Alkitab, hao ni wale ambao kwamba yal'anuhumullah, Mwenyezi Mungu atawalani, wa yal'anuhumul la'inun, na wenye kuwalani pia wataendelea kuwalani. Kwa hivyo ndugu Muislamu, unapojua haki, hata kama ni mwanao ambao amedhulumu, lakini wajua kwamba amedhulumu kweli, basi jitoe kimasomaso, ujieleze, kwa sababu utakuwa ni mtu mwenye kujitoa katika laana. Lakini utakapomtetea utakuwa ni mtu wajiingiza kwenye laana, na Mtume hafurahii, kwa sababu mwenyewe alisema hata Fatima leo ataiba, mimi nitamkata mkono kwa kufuata haki Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hivi ndivyo inavyotakiwa. Lakini leo maala asaf, watu ndio hao hutetea ya uovu, hali ya kuwa wajua kwamba lile wanalolitetea ni la uovu na ni la dhulma, lakini tu kwa sababu ni mwanangu, ni familia yangu. Haya ndiyo ya laana. Ukijua haki na ukaificha, basi ujue umelaaniwa. Asadallahu awqatakum, ila liqa, fa shukran jazila, wassalamu alaikum warahmatullahi.